Hello na karibu sana kwenye Corner Flag. Mimi ni Mbushi Kwilasa. Leo tuanzie pale Babati Manyara ambako Simba watakuwa wanavaana na wenyeji wao Fountain Gate katika dimba la Tanzania Kwaraa katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kuelekea kwenye mchezo huo, kauli ya kocha wa wenyeji Fountain Gate Robert Matano aliyeitoa mbele ya waandishi wa habari kuwa yeye hupenda Simba imezua gumzo kwelikweli kwa wadau na mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania.
Mwenzake. Anakutana mnyama mwenzake Simba na Simba. Mimi ni Simba, Simba timu pia ni Simba, sio?
Asante.
Mimi mpenzi wa Simba miaka mingi tumecheza nao.
Yaani wewe ni mshabiki wa Simba?
Mara miaka mingi sana nikicheza na wao, marafiki zangu wakiwa huko. Mimi ni shabiki wa Simba na mimi pia naitwa Simba. Sasa tunakutana. Sawa. Asante lakini. Haya.
Je, wewe umeitafsiri vipi kauli hii ya kocha Matano? Taarifa nyingine ni kutoka shirikisho la soka barani Afrika CAF ambalo limetangaza kuwa draw ya hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika itafanyika Alhamisi ya Februari 20 katika jiji la Doha, ambako CAF kwa kushirikiana na washirika wao kituo cha beIN Sport wataendesha draw hiyo. Mechi hizo za robo fainali zinatarajiwa kufanyika kuanzia Aprili 1 na 2 na kisha zile za marejeano zitapigwa kati ya Aprili 8 na 9. Taarifa nyingine ni kutoka kwa meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe ambaye amesema kuwa klabu ya Singida wasilalamike eti kisa kocha wao amechukuliwa. Kamwe ameyasema hayo baada ya kumalizika kwa mchezo wao dhidi ya Ken Gold katika ligi kuu soka Tanzania bara waliopata ushindi wa magoli 6-1.
Singida Black Stars nimeposti kitu kwa nia njema tu. Singida ni klabu ndogo ambayo inajijenga vizuri. Wanatakiwa wabakie kwenye focus yao. Kocha kuondoka timu moja kwenda timu nyingine ni kitu cha kawaida kabisa duniani. Hata sisi Yanga kumchukua kocha ni matokeo ya kocha wetu kuchukuliwa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kwa klabu kama Singida itakiwa ibakie kwenye focus yake. Kama wanahisi kuna utaratibu, kuna mambo hayakuwa sawa, basi wafate miongozo ya kudai haki zao. Yanga haiwezi kujibishana na timu kama Singida kwenye mitandao ya kijamii au kwenye vyombo vya habari. Kama wanahisi kuna haki tumewakosea, wafate taratibu, tutakwenda kukutana huko. Yanga huwezi kuikuta kwenye social media ikibishana na timu aina ya Singida. Nilichowashauri Singida, wanatakiwa wajue hivi vitu. Najua ni wageni, kwa hiyo tuwashauri wavielewe hivi vitu. Kocha kuondoka sio kitu cha kawaida. Hapa katikati kina Kasongo walikwenda kumkopa kocha Tanga na hakuna mtu yoyote aliyezungumza. Pakawa pana kocha wa senior team anafundisha timu Dar es Salaam, anafundisha timu Tanga, na wachambuzi wakasifia kwamba ni jambo la kitaifa. Kwa hiyo si jambo jipya, yani Wasingida wasijisikie unyonge. Bora sisi tumemchukua kwa taratibu. Kuna watu walikopa kocha Tanga na watu walikaa kimya. Kwa hiyo sasa hivi Singida wanaingizwa kwenye ajenda ya hawa kina Kasongo, wanaingia kwenye ajenda, wanaanza na wao kupaniki, wanaanza kuzungumza vitu vingi. Wanatakiwa waweke focus yao kutafuta mwalimu mwingine kama sisi tulivyoweka focus yetu kutafuta mwalimu mwingine. Majibishano yao mitandaoni yanawatoa tu kwenye focus. Club kubwa kama Yanga haiwezi ikafanya kitu ya kurupuka. Chuma kimekuja kimekaa pale na kitafundisha kwenye timu yetu na inshallah tutapata matokeo mazuri.
Tumalize na taarifa kutoka nchini England ambako kocha wa Arsenal Mikel Arteta amesema ana matumaini kuwa mlinzi wake tegemeo Ben White anatarajiwa kurejea dimbani ndani ya siku 10 zijazo baada ya kumkosa kwa miezi 3 kutokana na majeraha ambayo aliyapata. Leo tufikie tamati hapo. Mimi ni Mbushi Kwilasa. Hii ni Corner Flag. Asante na wakati mwema.